Masaa matatu. Masaa haya lau mu'min aliyefunga akamwomba Mwenyezi Mungu ndani ya haya masaa matatu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatuma malaika kumwelekea mja huyu kwa ajili ya kwenda kukidhi haja yake na kuyapeleka maombi yake haraka mno kwa Mwenyezi Mungu, na majibu ya maombi yake yanajibiwa kwa haraka mno, lakini yakiombwa ndani ya haya masaa matatu. Ama lisaa la kwanza ni lisaa la muda wa kufuturu. Anasema al-Imamu Sadiq alayhi salam, liswaimi farhatani, hakika ya aliyefunga ana furaha mbili. Farhatun inda iftarihi, ana furaha ya ule muda wa kufuturu. Sote tunatambua baada ya njaa kali, kiu kikali, mwili umechoka, akili imechoka, mbele yako kuna chakula, moyo unakuwa na shauku, unakuwa na hamu kubwa mno ya kile chakula. Furaha unayoisikia wakati huu unakiendea kile chakula, kwa aliyefunga inafananishwa furaha hiyo ni sawasawa na furaha ya mtu anayekutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Jifikirie maisha yako yote uliyaishi hapa duniani, tabu ulizopitia, changamoto, vikwazo mbalimbali ulivyopitia, siku ya Kiyama unakutana na Mwenyezi Mungu, daftari lako likiwa safi, limejaa kheri tupu. Ni furaha ya aina gani unakuwa nayo? Sasa wakati huu unakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mungu unachotaka, unafikiri Mungu atakunyima? Wakati huu unakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu, Mungu mimi nataka riziki ya halali. Mungu atakunyima hiyo riziki? Ndiyo vile vile kwa mtu ambaye amefunga, unapofika muda wa futari, anapotaka kuielekea futari, akamwomba Mwenyezi Mungu kabla ya kuisogelea futari, akamwambia Mwenyezi Mungu shida zake zote, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima anajibu maombi yake na anakidhi haja zake.